Leo ni wakati mwingine, siku nyingine, tunasema mangine, na ni desturi yetu kila inapofika au unapofika muda kama huu, tunazungumza yale tunayoyajua, kwa sababu tunaamini ni watu wengi waliokuwa kwenye nchi nyingi wanatufuatilia ili waweze kujua T.R.Msigwa leo ameposti nini na amezungumza nini na anachokiposti kinasaidia nini, kinasaidia nini kwenye jamii husika. Kwa hiyo tumepata fursa hii ya kuweza kuzungumza machache. Ni vyema nikaanza na nukta moja. Nimeulizwa watu wengi wanaofanya kazi nyingi, mnaonekana nyi watu wote ni kama matapeli au kama wababaishaji, kwa sababu kuna wengine wanafanya kazi kama yenu, lakini wanaonekana kabisa uwezo wao ni mdogo, ukweli haupo. Nikaona ni vyema nianze na ufafanuzi wa jambo kama hili. Kwanza nipende kusema Watanzania na wasiokuwa Watanzania si wajinga kiasi hicho. Lazima wajue mchele ni upi na pumba ni ipi, na wana haki ya kufanya uchunguzi wa kutosha kujiridhisha baada ya kumsikia kila anayesema na kuchukua hatua inayostahiki anaiona yeye muhusika inafaa. Kwa hiyo mimi naamini kuwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanauelewa wa kutosha, wanapima mazungumzo ya mtu A, wanapima mazungumzo ya mtu B, alafu wanachagua ni wapi waweze kwenda ili kupata huduma stahiki au huduma husika kutokana na chaguo lao. Kwa hiyo waachieni Watanzania au waachieni wa Kenya au waachieni Waganda au waachieni wa Rwanda kutoka Mozambiki na nchi zingine, wapate nafasi ya kuwasikiliza, wapate nafasi ya kuvutiwa kati yao ni yupi wamfate, ili waweze kutumia kile ambacho wanachopenda kutumia ndani ya nafsi yao. Hili ni jambo muhimu sana. Leo tuna mahospitali makubwa sana. Mimi nimetembea nchi nyingi na natembea nchi nyingi. Nimekuta wagonjwa wengi kwenye hospitali nyingi, vyumba vya kisayansi, lakini wagonjwa wanapoteza mwelekeo na wanaondoka duniani. Kabla sijaendelea, nitoe pole kwa watu au waumini wa Kiislamu wote duniani kwa kuondokewa na mwanaharakati au mwanachuoni kwa lugha nyingine, ambaye alizikwa jana kutokana na wakati wake umefika. Baswalehe, Mungu amemuhitaji. Kwa hiyo niwape pole wote, marafiki, ndugu, watoto na jamaa kwa kuondokewa na mtu muhimu kutokana na harakati zao. Lazima tukumbuke kila nafsi itaonja umauti, na ni safari isiyozuilika au isiyopendeza, lakini ipo kwa kila mmoja na kwa wakati wake. Kikubwa tuliobaki tumuombee mwenzetu ili Mwenyezi Mungu ampokee na ampokelee kwa kitabu chake kwa mkono wa kulia, amsamehe yale aliyofanya na ampe mema yale ambayo yeye aliyafanya. Baada ya hapo nirudi kwenye mazungumzo yangu ambayo nimeanza. Nimesema mimi nimetembea katika nchi nyingi na nimeona wazi kabisa kuwa kuna magonjwa yanashindikana katika vyumba vingi vya kisayansi, wanayaweza watu wengine wasiokuwa wanasayansi au vyumba visiokuwa vya kisayansi, kwa kuwa inawezekana. Lakini mkiichukulia kama propaganda au mkiichukulia kama kuona huyu ni bora zaidi kuliko huyu, nayo italeta kutokuwa na picha nzuri. Ni vyema kumwacha muhusika ili aweze kuona ukweli uko wapi na achukue hatua kutokana na mtazamo wake na muono wake na kila kitu chake katika safari yake ya maisha. Lakini kinachotakiwa ni kufanya unachojua na kuthibitisha unachojua. Kuna kufanya unachojua ukashindwa kuthibitisha Ulichosema au unachojua. Hii ni kitu kingine. Lakini kuna kusema unachojua ukashindwa kuthibitisha unachojua. Hii ni hatari zaidi. Ni vyema ukajifunza kufanya unachojua, lakini kifanye kwa kiwango husika, kwa ubora husika, kitachofanya wanaokutazama waweze kuamini unafanya kitu kizuri na chenye ubora mzuri kwenye jamii husika. Hii ndio jambo ambalo linaweza likakupa heshima kubwa na likafanya watu wakawa na imani na wewe, wakajenga imani na wewe na wakakufuatilia kwa wingi ili waweze kutumia kile ambacho wao wanadhani watapata kutoka kwako. Kabla sijaendelea mazungumzo yangu, nitatoa visa vya watu wawili ambavyo kama utasikiliza kwenye YouTube yetu ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utasikiliza mahojiano yangu mimi na kijana mmoja, mimi na mama mmoja. Jana nilipigiwa simu saa 4 ya usiku na mtu mzima mmoja ambaye alimleta mwanaye. Akanambia, baba, kesho utakuwepo ofisini, nataka mwanangu aje ofisini. Nikamwambia nitachelewa, takriban kuanzia saa 8 naweza nikapatikana. Akanambia, Mungu akuhifadhi na Mungu akujalie sana, tumefurahi sana kuona mwanetu anapiga hatua zaidi. Ukisikiliza mazungumzo yangu, nimezungumza na mkulima wa mpunga au mwenye kufanya kilimo cha umwagiliaji, kwa maana ya kila siku kwa mwaka mzima analima kupitia kazi ya umwagiliaji, lakini analima kilimo cha mpunga. Ukitizama siku alizotumia dawa, ukatizama changamoto alizokuwa nazo, unapata wakati mgumu kusema hakuna dawa, ila unapata wakati rahisi pasipo hofu yoyote kusema tuna ufumbuzi. Na nzuri zaidi, acha watu waseme. Ndio maana tukaleta utaratibu mzuri. Kila ninapokutana na watu, hatuchukui sura ya mtu, hatutaji jina la mtu, lakini tunazungumza uhalisia kwa kile tunachokifanya ili jamii husika iweze kusahihisha mawazo yao kuwa inawezekana kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Leo mama wa mtu mzima yule, mama yule mtu mzima, mume wake kafariki. Mtoto wake ambaye ndio anachukua nafasi ya baba wa familia amekutana na changamoto ya ajali, lakini kumbuka ana mistari miwili, alafu kapata changamoto ya ajali. Kwa hiyo anakuwa na mazingira ambayo sio rafiki kiafya. Maana yake nguvu ya uzalishaji itapungua, au nguvu ya uangalizi kwa mama yake itapungua, au kwa familia yake itapungua, kwa sababu yeye anatumia nguvu zake kuhakikisha analima na anapata mazao, anauza, anapata pesa ya kumlea mama yake na yeye na familia yake kwa kutegemea nguvu yake. Lakini anakutana na visa viwili. Kisa cha kwanza anakutana na maradhi, kisa cha pili anakutana na ajali. Maana yake ana vitu viwili vinomtenza nguvu zaidi. Lakini baada ya kumsikia T.R.Msigwa akamfuatilia, hatimaye ananambia na anainuka mbele yangu akiwa imara zaidi na anafurahia maisha yake, na kipimo chake kinaonyesha kama maambukizi ameyapata leo. Kwa hiyo ni lazima tueleze tunachojua na tuthibitishe tunachojua kwenye jamii husika. Ndo njia bora na nzuri zaidi ya kumfanya mtu aweze kuondokana na changamoto ya maradhi aliyokuwa nayo. Lakini watu wanamuona, wanayemuona watajua huyu mtu alikuwa na changamoto fulani, amepata faida fulani. Wanaweza wakamuuliza, naye atawaambia pasipo shaka yote, nendeni kwa T.R.Msigwa. Ndiyo jambo linavyokwenda kwa ufanisi zaidi. Hatutumii nguvu kubwa kwa sababu ukweli uko wazi, na ndiyo maana tumefanya hivyo ili watu waone ni kitu gani tunafanya na faida yake ni nini.
Hili ni jambo liko wazi sana, na kila siku nikipata fursa hupenda kuzungumza, lakini tumeweka siku maalum. Siku ya tarehe 12 tutakuwa tunazungumza kujibu maswali ya watu tofauti tofauti. Tunakusanya maswali ya mwezi mzima. Tukipata fursa tunatenga siku moja angalau saa 1.5 au masaa 2 au saa 1, tunatoa ufafanuzi. Tumeanza kutumia mitandao yetu na mitandao ya watu wengine, lakini tutaanza kutumia vyombo vya habari baada ya kumaliza ziara yangu fupi ya kutembelea baadhi ya mikoa kadhaa, ili kuona ni wapi panastahiki tofauti ya Ifakara, ni wapi panastahiki kuweka kliniki nyingine ili kuwasaidia wahusika wanaokaa sehemu hiyo ili waweze kupata tija ya kutosha, hata kama tuna changamoto ya baadhi ya watu ambao si waadilifu, lakini tunajaribu kuandaa watu ambao watakuwa ni wawakilishi wazuri kutoka sehemu husika. Mimi binafsi ningependa zaidi kuwapa nafasi hiyo wale waliopona na wanajua uzito wa karanga, changamoto za karanga, mateso ya karanga. Hawa ndio wawe mabalozi wazuri wa kuwahudumia watu ambao nao wanapita kwenye changamoto hiyo. Lakini nimekutana na kijana mmoja ana miaka 24. Baba yake mzima amefariki, amemwachia mama yake. Mama yake mzima hakuambukizwa na hana maambukizi. Hawajui mtoto wao amepata maambukizi katika njia zipi tokea udogo. Amekula karanga mpaka kufikia umri huu kiasi kwamba wanaompa karanga wanamkimbia kwa sababu ya kuharibika mwili wake kutokana na madhara yanayotokana na karanga. Ninashangaa sana baadhi ya muda wanapata wapi ujasiri kusema dawa hizi ni za kisayansi, au ni kutumia lugha ya domo kiasi, watu wasishindwe kusema ukweli kwa sababu wanaoambiwa ukweli wana nguvu ya kiuchumi, wana nguvu ya kimamlaka. Lakini kiubinadamu na kiutu, unapata wapi ujasiri wa kusema hii dawa ndiyo ya kisayansi yenye madhara makubwa ambayo hayatamaniki kwa binadamu mwenzako ambao yuko ndani ya taifa lako? Unawezaje kuwa na ujasiri huo hata kama unanufaika kwa kutembelea V8 au unanufaika kwa mishahara mikubwa au unanufaika kwa kupata kazi? Inakuwaje unakuwa na roho ya kiuaji kiasi hicho kusema hii ndiyo dawa ya kisayansi wakati ina madhara milioni katika mwili wa mwanadamu? Mbaya zaidi, anakula maisha yake yote. Unapata kushangazwa na watu wa namna hii. Na mtu anaweza akawa ni Mdigo mwenzako, anaweza akawa Msambaa mwenzako, kwako wewe haikupi tabu kwa sababu wewe sio unaokula kitu cha namna hiyo. Ni vizuri tukajenga tabia ya utu, tukarudi kwenye siasa za Mwalimu, kumwita mwenzako ndugu, sio mheshimiwa. Nafikiri alikuwa anajenga uasilia wa Uafrika vizuri. Unapomwambia mwenzako mheshimiwa, na ndio maana wanakuwa na viburi, wanaongeaongea vitu vya hovyo kutokana na nafasi walizokuwa nazo, kutokana na kuitwa majina ya kitukufu, kutokana na nafasi walizokuwa nazo. Ndio maana wanafanya mambo mengi ya hovyo sana. Ukiwasikiliza unabana pua, unamsikiliza msomi wa taifa lako, unaona aibu wewe unaomsikiliza kutokana na yale anayoyaongea. Ni kwa sababu ya kujiona yeye amesoma kuliko wengine, ana mamlaka kuliko wengine. Leo kijana wa miaka 24 kama siangemjua Msigwa na kama angekuwa hana simu ya kiganjani yenye uwezo wa kuingia YouTube, akakutana na T.R.Msigwa, kawasikiliza wengi, kapita kwenye changamoto nyingi, lakini bila kukutana na Msigwa, mwili ulikuwa mweusi kama mkaa, mwili unatoa maji mwili wote. Na hili ndio maana jana nikaeleza namna gani mimea ina faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Ni propaganda ya kimagharibi iliwafanya Waafrika watupe asili yao, kama kile kisa alichokisema Mwalimu Nyerere wakati anatoa mfano wa mtu mwenye almasi na mtu mwenye aliyochonga chupa ya kama mfano wa almasi. Anaweza kaja mtu na kipande kizuri cha almasi akakula hai Akakuomba almasi yako akakupa ya kwake, na wewe unakimbia unashangilia kama zuzu. Ninachokiona Waafrika wanashangilia madawa ya kimagharibi kama mazuzu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo wenzetu wa kimagharibi walitumia fursa hiyo kuifanya Afrika kuwa bado wanaendelea kutumia mali asili zao kuwanufaisha wao kwa kutumia mlango mwingine. Ndio maana ukisoma kitabu Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni, ukiyatizama yanayojiri katika mataifa mengi ya Afrika, unaweza ukakubaliana nami kuwa bado kuna changamoto kubwa barani Afrika. Wakati mwingine unaona bora watawaliwe upya Afrika, huenda wanaweza wakawa wako sawa sawa kutokana na yale wanayoyafanya. Kwa hiyo mimi nazidi kufarijika kuwa tumeweza kuwasaidia ndugu zetu ambao waliopita kwenye changamoto nyingi na wakapata tija ya kutosha na maisha yakaendelea. Ningependa kuyasema haya, lakini nimalize nukta mbili za mwisho katika siku yangu ya leo. Nukta ya kwanza ni vipimo. Ukienda kwenye TikTok yetu, ukienda kwenye mtandao wetu wa YouTube, ukienda kwenye mitandao mingi, unaona namna gani tulivyoeleza kwa ufanisi zaidi. Lakini nimefarijika zaidi kuona kiongozi wa upande fulani, ndugu zetu wale wa Zanzibari, wakati anatoa ufafanuzi, mkaguzi wa hesabu ya serikali ya ndugu zetu wale wa Zanzibari amesema wazi kabisa kuna vipimo vimeisha muda wake, na wanamwambia bwana usiseme. Unaona watu walivyokuwa mazuzu, kitu kimeishwa muda, lakini mtu anataka aseme ili watafute ufumbuzi, lakini wengine wanamwambia bwana usiseme. Anakwenda kupimwa mtu anapata majibu sio. Mwanaume anaambiwa mjamzito. Sasa tumefikia hapa kweli wanaume wanakuwa wajawazito? Lakini ndio kipimo, na kipimo kipo sehemu salama ambao tunapaamini kuwa hapa ndio wapo wasomi. Kwa nilimpongeza sana bingwa wa mahesabu yule au mkaguzi wa mahesabu katika taifa la wenzetu wale wa Zanzibari kutokana na uhodari wake wa kusema ukweli, hata kama sio kila ukweli unasemwa, lakini ukweli wa namna ile ni bora zaidi kuliko uongo ambao hauna tija kwenye jamii husika. Maana yake ni vyema tukajua kipimo unachopimwa kina ukweli kiasi gani. Kuna vipimo ukiwa na maradhi mengine sio HIV, itasoma kwenye kipimo cha HIV. Utajipa presha ya bure, utaanza kula karanga za bure, kumbe wewe sio positive. Utakapokwenda kupima kwenye kipimo ambacho ni salama cha HIV, kinaweza kuambia wewe ni negative. Kwa ni vizuri unapotaka kuhakiki afya yako, jaribu kutafuta vipimo vilivyokuwa sawa ili uweze kujua. Usiseme tu mimi nakwenda hospitali napata kipimo ambacho majibu yake yanakuwa ni sahihi. Hapana. Sehemu alipo binadamu kuna mapungufu. Mimi T.R.Msigwa siamini hata kimvuli changu. Lazima kila kitu nikikague ili nipate ukweli wa kile kitu, ili niweze kujua hali ikoje. Ndio jambo muhimu zaidi. Naweza ukafikiri na kukubaliana na wewe, kumbe siko na wewe kabisa, kutokana nachokichunguza kila hatua ili niweze kufanya kitu vizuri. Sisi tunatafuta ni namna gani tunaweza kuhakikisha mtu anakuwa negative. Mtu ambaye hawi negative bado yuko positive, tunaumiza kichwa kutafakari ni namna gani tunampa mstari mmoja na tunaondoa mstari mmoja. Sio hilo tu, lakini afya yake ibadilike, ajisikie yuko vizuri, nguvu, na aweze kufanya yale aliyokuwa hayawezi kuyafanya. Kwa hiyo tukipata mtu hajapona, ndio maana nawakumbuka wote kama namba 3, na tumejaribu hesabu fulani, naamini muda si mrefu tutakutana naye, tutaangalia. Kuna dada mmoja kutoka Tanga ambaye bado, lakini nimemwomba tukutane. Kuna dada mmoja kutoka Mara. Huyu kijana wa Arusha siko naye makini zaidi kwa sababu najua kinacholeta ile ni kitu gani. Lakini hawa watatu kwenye tafiti yangu ya miaka mingi na watu wengi hawa waliokuja mwisho, siwezi kulala na siwezi kufurahi kuona kwa nini hawajapata kile ambacho wanachokitumia. Tukutane. Watu wengi tunakutana, tunajikuta wanachofanya sio ninachowaeleza. Napata wakati mgumu Tumeandika kwa Kiswahili, tumeandika kwa Kiarabu, tumeandika kwa Kiingereza, tunamweleza mtu, lakini unakutana naye anafanya vitu tofauti kabisa, unashindwa kuelewa tatizo ni nini. Kwa hiyo nitatumia safari yangu hii ya tarehe 18 nitakuwa Dodoma, Mungu akipenda. Wale watu wa Dodoma ambao wako pale, tutakuwa na fursa ya kukutana, kuzungumza, na kama nitaendelea na safari za sehemu zingine itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini baada ya ziara yangu tutaanza kuleta utaratibu mpya, namna gani tunajibu kupitia vyombo sasa vya TV, namna gani 4A9 inaweza kuwa ni msaada mkubwa kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Asubuhi nimepigiwa simu nikaambiwa T.R.Msigwa, bado miaka 7 watu watangaze dawa ya VVU. Nikwambia unapata wakati mgumu kwa sababu gani? Sio mbaya miaka 7 vizuri uwepo au awepo wanaotangaza, lakini unapata hofu ya nini juu ya jambo hilo? Mimi naijua Tanzania vizuri zaidi, kwa sababu hata kipindi kile unaenda kupiga kura unaona sura ya mtu mmoja huku kwingine hakuna kitu. Nilikuwepo, niliyaona hayo, niliyaona mengi mpaka hapa nilipo leo. Najua mengi sana. Sina hofu na jambo hilo hata kidogo, kwa sababu najua nachofanya, nafanya nachojua, na sina hofu juu ya hilo hata kidogo. Leo kuna dawa za moyo, leo kuna upasuaji wa moyo. Unafikiri wote wanaweza kulipa gharama hiyo? Mzee mmoja ananiambia kutengeneza ile pipe kuweka namna gani wanafungua pale ni milioni 9. Unafikiri wote wana milioni 9? Kuweka betri ni milioni 29. Tena katika hospitali ambazo ukitizama zinapata msaada wa ruzuku fulani inawezekana unapata, lakini gharama hiyo unafikiri wote wana milioni 29? Unafikiri wote wanakufa wameshika milioni 29? Mi sina hofu na nchi yoyote kutangaza dawa, kwa sababu dhamira yetu ni kuwafanya ndugu zetu wapate mafanikio ya kutosha. Ninachojua kinachoidhuru Afrika ni roho mbaya na uwezo mdogo wa kutazama. Waafrika wengi upeo wao ni hafifu mno. Utamwona mtu ana kikofia kikubwa kaweka kwenye ukuta wake pale, lakini mkichwa unashangaa kama GB moja au nusu GB ndio iko kwenye kichwa, lakini ukimsikiliza ni profesa, ukimsikiliza ni PhD. Kwa hiyo hayo mimi hayanishughulishi, kwa sababu najua ninachofanya, nafanya ninachojua, na hakika mimi ni mtaalamu mzuri kwa sababu nimelelewa na wapiganaji, najua namna gani na wapi tutafika, nafahamu. Si tumehangaika sana kuhangaikia sheria ya dawa kusajiliwa. Aliyokuwa pale ni Mwafrika mwenzako, lakini za wenzetu zinaingia, za kwetu hataki. Anakuambia sio za kisayansi. Ukimuuliza sayansi maana yake nini, hana jibu zuri. Hazijafanyiwa tafiti wa kutosha. Tafiti maana yake nini, hana jibu zuri. Lakini ndio bosi ikateuliwa, yuko pale, inakulazimu uvumilie, kwa sababu aliyokuwa mbele yako hana anachojua, lakini ndio kateuliwa kuwa yuko pale. Kwa lazima uende naye taratibu, ifikie sehemu kila kitu kinawezekana. Leo nilikuwa unaongea na bibi mmoja kaja hapa, tumepima, alikuwa hasikii, alikuwa chafya, mafua. Ananiambia bwana, kumbe dawa haitibu HIV tu. Mimi nilikuwa sisikii, mimi nilikuwa natoa chafya, mimi nilikuwa na mafua ya kati. Hata mama yule ananiambia mtoto wangu mafua na kujikuna mwili wote kila siku, lakini leo hakuna. Kwa hiyo mwenye tatizo la kujikuna tayari taarifa hiyo inakwenda, mwenye tatizo la masikio tayari taarifa hiyo inakwenda, mwenye tatizo la moyo tayari taarifa hiyo inakwenda. Ndio maana wakati tunakusanya maoni tuliwekeza miaka 10 tunakusanya maoni, tulikuwa tunajua tunachofanya. Kazi kubwa iliyokuwa mbele yetu ni kujaribu kubadilisha mtazamo wa Waafrika wenzetu waliokuwa ndani ya bara letu la Afrika. Leo nashukuru sasa, simu zinakuwa nyingi. Leo nasikia Uturuki wanakutafuta, leo nasikia Sudani wanakutafuta. Maana yake kila kukicha habari zinazidi kwenda kwa watu husika na wanawasikiliza wengi. Wengine hata leo nimetumia picha za watu. Sasa unajiuliza, unamsikiliza mtu ye mwenyewe kuzungumza kile anachokielewa hawezi, anawezaje kuwa na ufumbuzi wa kitu kingine? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi sina muda navyo. Muda wangu ni kuhakikisha kila Mtanzania anaijua 4A9.
Hiyo ndo kazi nilokuwa nayo mbele yangu sasa, na tunatumia kila aina ya mbinu kuhakikisha Mtanzania anaijua, na kama anaijua anaitumia au ndugu yake anaitumia. Ndio maana tukaazima neno au msamiati kutoka kwa Kofi, anasema kama hukunywa utakoga, yaani huna namna ya kukwepa. Hii miaka iliyobaki kabla hao wakubwa hawajatangaza, tunaamini Watanzania watasikia, Watanzania watatumia, Wakenya watatumia, Waganda watatumia. Na sasa hivi tunajaribu kuonesha utaratibu wa namba unajaribu kuleta upana mzuri zaidi, yani uelewa mzuri zaidi kutokana na kuondokana na changamoto nyingi zinazogusa watu. Mtu ataangalia group O positive, kwa muda gani anapata negative, kwa muda gani changamoto za maradhi zinaondoka. Kila aina ya grupu. Changamoto iliyokuwepo, watu wengi hawajui grupu zao katika mwili wa damu zao. Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kunijalia kuyasema haya katika muda kama huu na siku kama ya leo, na kesho ni siku nyingine, tukipata fursa ya kuwepo na afya bora tutasema mangine kutokana na yale tunayopata kutoka kwa wengine. Kuna mtu aliniambia nami nina chunusi, inabidi nitumie mafuta yale ambayo ya nazi na uyoga. Nilisema nikaona ni vyema nilifafanua hili na watu wengi nikisikia wanasema kitu wanakwenda kutengeneza. Msifanye hivyo, mnafanya makosa. Kutokana na grupu lako la damu, kuna vitu tunaweza tukakushauri ili ukaweza kupata tija kutokana na mwelekeo wako. Ukiwa na mafuta mengi, chunusi zitakuwa nyingi na mambo mengi yanaweza kusababisha chunusi, na ukatumia njia nyingi na bora zaidi ya kuweza kuondoa. Tulisema ukichukua uyoga huu, na hii nikaonesha namna gani watu wenzetu wanavyonufaika na kwenda mbele zaidi kuliko sisi. Dawa ya ngozi ambayo Wajapani wanaiuza zaidi ya dola 600, asili yake ni Kigoma. Ile dawa imetokana Afrika, kwa sababu wenzetu ni mazuzu waliokuwa ndani ya bara la Afrika. Wenzetu wanatumia fursa hiyo. Leo hata samaki fulani hapa wako kwenye mataifa yao wanapeleka, lakini Mwafrika ukivumbua kitu au ukisema kitu, badala ya kusaidiwa au kusikilizwa, kwa sababu watoto wao hawajafanya au wao hawana uwezo huo, kazi yao ni kupinga na kuwekea vikwazo usifanikiwe. Walitumia uyoga na mafuta ya nazi kuanza kutengeneza dawa ya kupambana na ugonjwa huu ambao unaonekana ni wa virusi. Tija ya kwanza inayopatikana ni nywele na mwili kurudi kwenye uasili wake. Kwa ukijiona una changamoto hiyo, unaweza ukaanza kutumia dawa hiyo kuimarisha mwili wako na seli zako na ukaendelea kuwa vizuri. Nimetoa namna gani wa Japani wanavyopambana na matatizo haya. Wenzetu dawa za asili wamezipa nafasi pana zaidi na wanachungulia, kwa maana wanatizama na wanaendelea kuboresha, ndio maana wanaendelea zaidi kuliko sisi. Leo wanafikiria kutengeneza magari yanaweza kukimbia spidi baada ya kutizama samaki wanavyokwenda mbio na wagongani, wanatengeneza vitu. Lakini wewe ukija ukisema unajua kitu fulani hapa, wakubwa wanavimba mapua, ni kwa sababu ya maslahi yao, sio kwa sababu wewe hujui kitu fulani. Ndio maana hata wakati nimeitwa Ikulu nikawauliza wakubwa wale, kama umesoma hebu thibitisha kuwa jambo hili na kama imewezekana tuseme nini. Wakabaki wanatazama, kwa sababu ni kitu ambacho kipo wazi, mtu anatumia dawa na anapata ushahidi. Na kama kipimo ni feki, kwa nini tusisemi feki? Hivi leo karne ya 21 unampima mtu kwenye expire date 4 kwa akili ya kawaida tu, eti walitengeneza kipimo tarehe fulani, walitengeneza maji tarehe fulani, walitengeneza boksi tarehe fulani, pamba alitengeneza tarehe fulani. Kampuni ya watu wenye kujitambua. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi na kila siku tunaendelea kuzitafutia ufumbuzi, lakini dhamira ni kuwasaidia Waafrika wenzetu kupitia mali asili yetu ambayo iko ndani ya bara letu la Afrika. Sio kila kitu tutegemee watu watusaidie watu. Kila kitu unavaa suti unaenda kuomba. Sasa elimu yako ina tija gani kwenye jamii husika? Hamuoni haya? Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.